Hongera kwa matokeo mchezo wa pili katika duru la pili, ushindi katika michezo yote.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ubora ulikuwa wapi leo mbele ya Polisi Tanzania?
Nafikiri tulikuwa sehemu zote tulicheza vizuri. Mwanzo tulianza kumiliki, uliona kama tulipossess kwa lengo pia. Nafikiri compartment yote leo tulikuwa vizuri. Tulikuwa vizuri na ndio maana tulikuwa tuna deserve kushinda kwa leo.
Pengine nadhani Polisi Tanzania wewe umewamudu sana eneo lipi ambalo unaona kabisa walikuwa dhaifu?
Mimi nikijaji timu naikana angalia kwa timu yote. Siangalii compartment fulani na eneo fulani. Lakini nafikiri tumeanza vizuri kwa kumiliki. Leo tupoteza mpira, tulifanya instruction kama hali sio nzuri. Ikiwa kama tutapoteza kukimbia nyuma mpira itatuletea shida. Lakini ikiwa kama tunaweza kupossess gap zitapatikana tu. Na kweli at least leo nafikiri tulijitahidi leo kupoteza mpira sana. Na leo sikulalamika sana. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alitubariki tukapata hayo matokeo.
Kocha, mmepata
Baada ya hapa mwalimu, mnakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka itakuwa miongoni mwa mechi nyingine ngumu ambazo mkutana nazo kwenye duru la pili. Safari moja huanzisha safari nyingine, mnajipangaje?
Kwa sasa itakuwa ni mapema sana nizungumzie juu haswa hivi naamini kama Simba tayari ameshafika kule. Sisi inabidi labda kama tuanze hii usiku safari ya kesho, afu tena tunakuja kwa Coastal. Hicho ndo ambaye kinanihofia sana juu najua mwisho wa siku kwenda kutembea kwa Coastal usiku mzima itakuwa ni siku mbili mpaka kwenda kule. Naamini kama uchovu unaweza kutuletea shida zaidi hapo. Haswa tungepata muda wa kusema ndio wachezaji wa recover na hiyo na ile safari na kwa kurecover itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwa sasa ikawa ni mapema kusema nizungumzie chochote, nasubiri nione nikifika kule ndio niwe tazungumza nini.
Tanzania.
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Nadhani hakuna mchezaji ambaye ameumia. Kuhusiana na mechi ya leo, sio mechi ya leo tu. Tangia mechi ya nyuma tulizipanga hizi mechi mbili hizi kwanza tutoke na pointi 6 na alhamdulillah tumefanikiwa hilo. Wachezaji kama wachezaji tumekaa wenyewe tukasema kuwa hizi pointi tunazitaka, ndio mnaona tunapambana.
Awesu, mmetafuta nafasi nyingi za kufunga, lakini baadhi ya nafasi kuweza kuzitumia.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu makosa yapo. Wao wenyewe wamefanya makosa ndio maana tumewaadhibu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza nafasi hata 4 5, lakini unaweza hata ukakosa kwa sababu ya sisi wenyewe akili yetu tunavyochukulia. Ya zile kwa wenzetu wanakuwa wanafunga zote. Si wenyewe wachezaji tunakaa tunajishtukia saa nyingine na tunaambiana ukweli, bwana hapa umezingua, hapa unatakiwa kufanya hivi ili twende mbele.
Umefunga goli leo katika mchezo leo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unaofuata mnaenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba kule CCM Kirumba. Hii inatoa morali gani kwa upande wako wewe mchezaji?
Sisi ni wachezaji, kila mwalimu anavyokuja na approach yake ndo tunavyocheza. Mechi ya Polisi approach yake tofauti na mechi ambayo tunaenda kukutana na Simba. Hatuwezi kuelezea sana, lakini wachezaji kama wachezaji tuko tayari kwa kila mechi ambayo tunakutana nayo mbele yetu, sio Simba tu au sio timu nyingine tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.